Mheshimiwa Waziri Mkuu, wachimbaji wetu walikuwa na changamoto ya umeme. Mkoa wetu wa Geita, Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa vizidi vijiji 356. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijiji vyote 486 vina umeme, na tayari Mheshimiwa Rais ameelekeza upelekaji wa umeme kwa wachimbaji wadogo na wakati na wakubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha jambo hili kuweza kufanyika kwa haraka na wananchi kuweza kufaidika na matunda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maonyesho haya pia Watanzania wameweza kufungua viwanda vya kutengeneza zana mbalimbali kwa ajili ya migodi yetu. Tunacho kiwanda kikubwa cha conveyor belt hapa Tanzania sasa hivi, na hivyo kufanya vifaa hivyo kupatikana hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yana maana gani? Kupitia maonyesho haya na wachimbaji wanapokuja kutembea hapa na kuona mabadiliko haya ya teknolojia, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi katika mwaka uliopita, mwaka wa fedha 24/25, tumeweza kuzalisha tani 62 za dhahabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo nyuma tulikuwa tunazalisha tani 40 mpaka 50 kwa kila mwaka. Lakini utaona mabadiliko haya ambayo tunayapata kupitia maonyesho haya yameweza kuboresha na tumepata tani 62 katika mwaka wa fedha uliopita, na tunaamini katika mwaka huu wa fedha tutapata zaidi ya tani 62. Hiyo inatufanya kuwa miongoni mwa nchi tano bora Afrika kuweza kuzalisha dhahabu.
Sekta hii imeendelea kukua na uchumi wake umeendelea kukua, na sasa sekta hii imekua kwa asilimia 10.9 kutoka mwaka 2022 na kufikia mchango wa asilimia 10.1 kwenye pato la taifa la mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 9.0 ya mwaka 2023. Kuongezeka kwa tija na mapato kutoka kwenye sekta ya madini. Wachimbaji wote waliojishughulisha na uchimbaji wameweza kushuhudia manufaa wanayoyapata kwa shughuli ya uchimbaji. Katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 25, dhahabu iliyochimbwa mkoani Geita tayari imeshafikia zaidi ya kilo 22,000 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 3.44, huku serikali ikipata zaidi ya shilingi bilioni 235.5. Aidha, makampuni makubwa kama Geita Gold Mine, Buckreef na makampuni mengine katika kipindi hicho wameshazalisha kilo 76,530 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 11.838 na serikali imepata bilioni 793 kama mrahaba. Na inataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kusimamia rasilimali za madini kwa uwazi. Tutalinda mazingira na kurahisisha kazi wanazozifanya na ziweze kuwapa faida wawekezaji wote na kila aliyeingia kwenye sekta hii ya madini. Hiyo basi nitoe wito kwa wadau wote ambao mko hapa na ambao leo hawakupata nafasi ya kuja hapa kuendelea kushirikiana na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa chachu ya maendeleo katika taifa hili, kwa jamii yetu, na hasa kwenye sekta ya kiuchumi na katika kulenga manufaa ya vizazi vijavyo. Wadau wote, endeleeni kuwekeza katika teknolojia rafiki kwa mazingira tulionayo. Ongezeni thamani ya madini tunazozipata na kuhakikisha usalama wa wachimbaji wetu ili wasipate matatizo ya kuangukiwa na maudongo. Bila teknolojia sahihi haiwezekani kuongeza tija, kuhakikisha usalama wa wachimbaji, kulinda mazingira, wala kufanya shughuli za uongezaji thamani kwenye madini yetu. Na teknolojia ndio daraja la mageuzi ya sekta hii, kuanzia utafiti na uchimbaji hadi usafirishaji na biashara kwa ujumla. Rais wetu ambaye ametaka Wanageita muimarishe maonesho haya, na leo mmeimarisha maonesho haya, yamekusanya wadau wa madini wa ndani ya nchi na nje ya nchi kama ambavyo mnaona. Mheshimiwa Rais amefurahi sana na anawasalimia sana Wanageita wote, na amenituma kuleta kauli hii kwenu. Amesema Wanageita, msiogope, Endeleeni na muendeleze sekta hii. Yeye kama kiongozi wa serikali ataendelea kuimarisha sekta ya madini ili wanufaishe Watanzania na nyie Wanageita mkiwemo.